Kucheza tafadhali. Nani, Chief Whip, weka ile ya Raila tafadhali. Weka ya Raila acheze kidogo. Weka ya Raila tafadhali. Eh? Oh, sawa. Watatafuta baadaye Khalwale. Chukua mic. Bunge power. Bunge power. Si hata ukilea mtoto unajivunia, si ndio? Haya, karibu mweshi. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Haya. Bunge power. Bunge power. Si mnajivunia? Wenye wanajivunia tafadhali mikono, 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 mikono. Mara hii tunatoa mtoto wetu, si ndio? Si hapo iko sawa? Iko sawa? Haya, karibu mheshimiwa. Ukimaliza kuongea utakaribisha waheshimiwa wenzako. Sawa sawa? Haya, karibu.
Asante. We. Jameni, watu wa Embakasi South, mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Mukuru kwa Njenga mnaona mtoto wenu? Mimi ndio Khalwale. Na ile furaha niko nayo leo, ile mboma nimezaliwa, hii mbunge hii, Mheshimiwa Spika, hii. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile ya William Ruto, wa Ruto alikuwa anasema ati nikiweka Biblia pap, mimi na wao. Mimi sikuwa najua anamaanisha akiweka Biblia tu pap, akasema tupigwe risasi. Mimi nikikula hiyo kiapo hiyo tu, the following day niko hapa nikitafuta hall ya bunge la mwananchi Mukuru kwa Njenga. Bunge pao. Bunge la mwananchi Mukuru kwa Njenga haitanyeshewa tena. Khalwale akiwa mbunge. Haitanyeshewa. Kama mimi ndio MCA hapa, mvua ikuje tunyeshewe hapa, haitanyeshewa. Hall, mtakuwa na hall yenu. Muhear your views, na mimi saa yote niko pale, mniambie hapa ndio tumeenda wrong, hapa ndio tunatakikana tufanye. Sawa sawa?
Kweli.
Mimi sitapiga siasa ya Mukuru kwa Njenga. Siasa ya Mukuru kwa Njenga ndio hii iko hapa. Mumeamua? Mumeamua ni Khalwale? Nikuache niendelee? Tarehe 10 August next year. Hatusemi 2027. Wacha Ruto abaki akisema 2027. Sisi tushajua ni next year. Tukutane kwa ndebe tuweke Khalwale ndani. Sasa Mr. Speaker,
Ngoja. Kama hujaendelea, mimi nataka kuambia hao wangwana kitu moja. For the first time tangu nikuje Nairobi 2007 sijawahi badilisha kura yangu. Ikifika December naenda kupigia nyumbani, lakini kwa sababu ya huyu kijana yangu nimebadilisha juzi pale yangu na kuwekea hapa Mukuru kwa Njenga, Njenga Primary School.
Tumpigie makofi.
Napea huyu kijana yangu kura.
Huyu speaker ndiye alinipatia jina ya Khalwale. Huyu.
Ndio.
Thank you.
Sawa sawa.
Sasa Mr. Speaker, hapa iko mtu alitoka hapa anaitwa Mheshimiwa Alvayo. Walijaribu kusema, "Wewe Khalwale, siasa za huko juu usipige, piga siasa za hapa." Na watu wenyewe wakamwambia, "Wachana na Khalwale," si ndio? Wakamwambia, "Wachana na Khalwale." Hata wale watu wa two term wameamua kupigia Khalwale kura. Sisi hatuwezi wacha siasa za pale juu, sababu pale juu iko shida.
Na mimi niliwaambia hapa mnyama amezingirwa, si niliwaambia? Na akizingirwa anakuwa confused, sababu pande yote amezingirwa. Umesikia juzi vile amesema, anaitana press conference ati ana address taifa. Mimi nilikuwa nangojea, sababu nilikuwa nishapata habari kutoka kwa Gachagua. Bunge power. Ati anaenda kutuambia mambo na Vision 30. Sababu kutoka enzi za Kibaki kulikuwa na Vision 2030. Mimi nikakaa kitako kwa nyumba, ningojea nisikie points za Vision 2030 zilikuwa E na E na E na E. Kibaki alitekeleza E na E na E na E. Mheshimiwa Uhuru akakuja akatekeleza E na E na E. Na mimi kama Ruto nimetekeleza E na E. Wacha ingie Vision 2060. Sasa huyo mtu anajua leo ni siku gani? Sio mtu ako confused. Wewe utatuambia mambo ya Vision 2060 na yako ya kutoka 2022 mpaka 2027 imekushinda. Sio ni mtu akupeleka kesho asubuhi. Na Mheshimiwa Alfayo, mimi nawaambianga hii watu wa UDA hawana siri, wakiongozwa na William Ruto mwenyewe. Ametuambia after kupiga kura tutafukuzwa hapa Nairobi. Sasa sio ndio mtu tutafukuza wa kwanza? Kama kuna mtu tutafukuza hapa Nairobi tarehe 10 August 2027 next year is none other than His Excellency William Kipchirchir Arap Ruto. Na mimi nilitangaza na nikawaomba ruhusa, nikawaambia munipe nafasi mupige kura block ya kumkataa, alafu shughuli ya kumtoa State House mwachie Khalwale. Bunge power. Mwachie Khalwale shughuli ya nyinyi, bora tu mmemnasa. Mniachie vile atatoka pale. My friend, si niliwaambia nitaanguka naye hapo Uhuru Park. Hapo atakuwa kinyasa. Bora ameanguka atakuwa kinyasa hapo Uhuru Park. Kitambo tupige museum atakuwa amesweat. Mimi na yeye kimoja kimoja nikianguka Kinoo huko Kikuyu. Jia ninauliza nikifika Naivasha, hii mkora alizaliwa wapi? Bunge power. Zile hoteli ziko hapo Nakuru zinaitwa Sarova. Wameniambia usijaribu kusimamisha yeye hapa ati anakunywa chai. Atashikwa na makonjoo na akikonjoa tutachelewa. Tunataka Matiang'i aanze kazi, my friend. Si ndio? Msipiganishwe na watu ati Kalonzo amefanya, ati Sifuna amefanya, ati Gachagua amefanya. Hii uwanja tunaenda kucheza iko na watu 11 ndio tucheze timu. Tunachirangana hapa tujue ni nani atakuwa the best striker na tujue ni nani mzuri wa kusavu mpira mpaka tupate midfielder, na hapo ndani kutakuwa na goalkeeper. Bunge power. Hao watu wote mnataja Kalonzo na Sifuna na Matiang'i na Natembeya watatoshea kwa hiyo namba 11. Wewe unaona tukipanga hiyo watu 11 pamoja, Ruto atakuwa na mahali ya kupenya? Atakuwa na mahali ya kupenya. Na mimi nilimwambia omba Mungu, Your Excellency, omba tu mwenye atakuwa rais akuwe ni Sifuna. Kenya itakuwa safe na wewe utakuwa safe. Na uombe Mungu mwenye atakuwa rais akuwe ni Matiang'i. Kenya itakuwa safe na wewe utakuwa safe. Omba Mungu Kalonzo apewe. Atakwambia tu toka uende Sugoi. Lakini bahati mbaya, Bunge power, bahati mbaya ati Gachagua ndiye amepewa. Bunge power, wa Munyoro, Riggy G, ati ndiye amepita, afiki Limuru. Bunge power, Limuru afiki. Gachagua atamkata nyama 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 kabla tufike Ruto. Si alimuimpeach? Kama wakati walikutana hapa Alkarau, Ruto alikunywa chupa 16 ya maji. Anakunywa tu, Gachagua anamwambia bado. Anaongeza ingine, anamwambia ingine. Wewe unafikiria atafika Limuru? Kama kuna mtu tunaenda kutoa, na mimi nawaomba kwa heshima kubwa, ndio hii Njenga ipone, ndio hii Mara ipone, ndio nchi ipone. Sura ya huyo mtoto ambaye amezaliwa Sugoi kwa jina ya His Excellency William Kipchirchir Arap Ruto, hiyo sura asubuhi tarehe 10 tunaipeleka wapi? Sugoi. Wapi? Sugoi. Na mimi nitakuwa hapo.
Jana Mr. Speaker, wakati Kalonzo aliingia msituni, na ndio nikajua ya kwamba kumbe Kalonzo ako na dhamana. Bunge power. Nchi ikatetemeka. Nchi ikatetemeka. Mitandao yote ikaongea. Kumbe Kalonzo ako na dhamana. Sisi watu wa Tseikuru tuko na forum yetu inaita Tseikuru. Tukaingia kwa mitandao, tukamwambia you must talk, na ni leo tumekupea leo na ni lazima uongee. Tuko na forum yetu ya Tseikuru. Tukamwambia kwa Kikamba you must talk. Nchi yote imetetemeka juu yako. Na ni bloggers walikuwa wametumwa na William Ruto. Alipotokea aliambia Ruto nini? I will have conversation with you date 8 August 2027. Na hiyo conversation mnangojea ya Kalonzo na Sifuna ya Kalonzo na Ruto sio conversation nyingine, ni ya kupokea sword ukiendanga Sugoi. Ni ya Ruto akikuja ku hand over power, sio conversation nyingine. Hiwa inapewa Sifuna, Kalonzo atakuwa hapo akingojea Sifuna achukue power, wasalimiane na Ruto akwende. Ikuwa ni Matiang'i, Kalonzo atakuwa akiangalia. Unajua Kalonzo sio mtu tu hivi hivi. Watu hawajui Kalonzo ni nani. Niliwaambia hapa, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is a man to watch. Ruto amezunguka akisema amefanya kazi 40 years na hajawahi weka lami kwake. Ni nini anatafuta kwa Kalonzo mpaka siku hizi? Mpaka saa hii mtu mwenye amefanya kazi 40 years na hajaweka lami kwake, unamtafutia nini? Uko na haja na nini na Kalonzo wa nini? My friend, the moment Kalonzo atasema ni Matiang'i, Ruto ameenda. The moment Kalonzo atasema ni Sifuna, Ruto ameenda. The moment Kalonzo anasema ninatembea, Ruto ameenda. Na wote wenye watawekwa, mimi nitaamka saa 8. As far as ninatafuta ticket ya kushika Ruto kiuno tukienda Sugoi. Nitaamuka my friend. Wewe utaamuka? Tutaamuka. Nipatieni sauti, nataka kutuma ujumbe kwa Kalonzo. Harambee! Nataka ile ingine ya Sifuna isikike. Harambee! Nataka DCP wasikie. Harambee! Hapa Embakasi South mimi ndio nimepewa kifunguo na bunge la mwananchi Embakasi South. Mimi ndio nimepewa kifunguo. Mimi Khalwale. Si mimi ndio niko na kifunguo? Si mlinipatia kifunguo? Napewa Matiang'i anafungua. Tunaangalia ndani na muonyesha ofisi yake, ofisi ya Kalonzo, ofisi ya Sifuna, ofisi ya Gachagua, kila mtu ofisi yake. Kifunguo ingine napewa Kalonzo anafungua. Ile ingine napewa Sifuna anafungua. Kutoka hapo tunafunga. Hapa Nairobi County. Unajua Babu Sifuna? Babu Owino? Mnajua Babu Owino? Wewe kama una ndoto ya mchana, iko mtu anaweza shinda Babu Owino gavana hapa? Iko mtu anaweza shinda Babu hapa? Mimi ni Mkamba, iko mtu anaweza mshinda? Nimesikia mtu akiuza hapa Karauri. Nani anajua Karauri hapa? Na mtu mwenye anakuja kutuambia Karauri ni wa SportPesa hajawahi win hata siku moja hiyo betting. Bunge pao. Hajawahi win hiyo betting na kila siku nampatanga akibeti. Babu we! Babu we! Tumekubaliana ni Babu. Tumekubaliana ni one term. Tumekubaliana ni Khalwale. Mr. Speaker, kuna kitu nikimalizia nilisikia ukisema hapa. Ati Kimondo alikuwa anakuja hapa anapiga magoti analia. Hiyo watu wanalianga, wachana na wao. Si Ruto alikuwa analia hivyo? Bunge pao. Si Ruto alikuwa analia mpaka anashikiliwa na bibi yake kwa kanisa. Mimi sikuwa najua hii machozi ya Ruto ni hasira. Unajua kuna machozi ya hasira. Ukiona Ruto analia ni hasira. Anapanga vile utafyekwa kama kitu kingine. Ni ani anajiuliza utakufa siku gani? Mimi sitalia Mr. Speaker. But I can tell you for free. Nyinyi mumenilea, mkanizaa, mkanilea na sasa mko tayari kuniweka county assembly. Mimi Mheshimiwa Khalwale nawahakikishia, try Khalwale, he will not disappoint. I will be with you every Saturday and Sunday hapa nikiwaambia nchi iko namna hii, na mimi naomba hiyo serikali ichukuliwe na akina Sifuna na akina Kalonzo, na there is no doubt Wanafikiria Sifuna akikuwa rais, Kalonzo ni deputy, ama Matiang'i ni rais, Sifuna ni deputy.
Hiyo ndio serikali.
Unafikiria iko mtu atahangaisha Njenga nikiwa MCA hapa? Hiyo ofisi inaingia bila miguu.
Hakuna bana. Bila socks. Namwambia sikia, Njenga haibomolewi.
Hakuna mtu
Kama unataka kubomoa, bomoa Khalwale kwanza ndio mbomoe Njenga. Bunge power.
Hapo Khalwale.
Hii itaguswa hii. Hii itaguswa. Tukishikana na waheshimiwa ninaona hapa, hakuna mtu atahangaisha hii eneo. Na mahali tunakosea, tunakuja kuchagua watu wenye hawakai na sisi. Unachagua hapa a retired ndio. Mtu lifestyle yake iko juu. Siku gani mtakutana naye?
Ataongea.
Mtu amewahi kuwa ndio, unamchagua MCA hapa. Siku gani simu yake atachukua namba yako ya simu? Bunge power. Sitaki kuwa mwingi wa maneno.
Wache wengine lakini
Mimi napiga magoti niwaambie asante sana kwa kunikubali, na mimi nawahakikishia siku ikifika mtasema yes, Joyce was the right person. Okay, Mr. Speaker, sasa mimi najua hapa kuna waheshimiwa wengi wanataka viti za MCA.
Hata yako.
Nikianza na my competitor Mheshimiwa Gereza is here.
Yes.
Tafadhali mnaweza panga line. A very good friend of mine, Vinicius. Anawania ya MCA.
Alizika Alikuwa na matanga.
Imara Daima. This is a very good friend of mine. Tukishikana na huyu, hakuna mtu atatingiza Embakasi South. Niko na Mheshimiwa Avande Ndenu.
Mbaya.
Avande Ndenu tafadhali. Ako hapa Avande Ndenu.
Hapana ni Deno.
Unaona Avande Ndenu?
Hapana ni Deno.
Sawa. Hawa waheshimiwa wote wanataka viti za MCA. Sasa nyinyi mtawaangalia hapa Imara kuna karibu watatu, mchunge mnipatie mmoja. Sawa sawa? Mnipee mmoja mwenye nitatembea na yeye ili kupunguza ile shida iko Imara Daima. Sawa sawa? Si niwaachie kiwanja? Lakini nitaacha na competitor wangu wa Mukuru kwa
Huyu Deno alinyima msadiki.
Huyo ndio nitawachia sasa awangawie.
Basari.
Usikuwe na wasiwasi.
Man City. Man U.
Wapi?